Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo niko na moja kati ya issue hii ambayo inamhusu mwanadada superstar kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana kwenye industry ya music na amekuwa akienda global na viral kila siku kutokana na aina yake ya sound ambayo anaifanya, lakini pia aina ya muziki ambayo amekuwa akiufanya, of course umekuwa ukileta impact positive sana kuweza kufanya anazidi kukua kwa kasi, kutengeneza maokoto ya kutosha, lakini pia kuendelea kuelevate kwa kasi kila siku. Na huyu si mwingine bali ni Zuchu, moja kati ya superstar ambaye of course muziki wake umekuwa ukienda global sana, na hii tumeiona kutokana na album yake ambayo ameweza kuiachia 2024 ambayo of course inaenda kwa jina la Peace and Money, moja kati ya album ambayo of course imefanya vizuri sana katika nchi tofauti tofauti na imekuwa ikitrend na ikienda viral kwa kiasi kikubwa sana kwenye nchi tofauti tofauti. Imeshika namba 1, imeshika namba 2 na namba 5, nikizungumzia namba 1 mpaka 5 katika nchi tofauti tofauti. Hapa Tanzania imekuwa ikishika namba 1, lakini pia Kenya, Uganda, Rwanda, Usobana, Oman huko imekuwa ikisumbua sana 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 sana, na hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo idadi kubwa ya watu imekuwa ikipenda creativity yake, lakini pia na mziki mzuri ambao amekuwa akitengeneza. Lakini kuna scenario ambayo imeweza kutokea. Kumbuka kwamba kuna mwanadada ambaye amekuwa akiingia naye kwenye quarrels mara kadha wa kadha, akiweza kugombana na vitu kama hivyo, na huyu mwanadada amekuwa akibase katika uhabarishaji, na yeye anapenda kujiita ni dada ya taifa, na jina lake halisi akiitwa ni Mange Kimambi, moja kati ya mwanadada ambaye of course amekuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana. So kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ni kwa kipindi cha muda mrefu Mange Kimambi hajakuwa attention sana katika mitandao ya kijamii kutokana na scenario mbalimbali ambazo amekuwa akikutana nazo, na hizi especially ni akaunti zake kuwa zimefungiwa, kutokuwa active, na amekuwa akipeleka case yake mara kadha wa kadha mahakamani kuweza kushtaki kampuni ya Meta ambayo of course ndio ambayo inahusika madhubuti kabisa na masuala ya Instagram na vitu kama hivyo, ambayo of course iko under Mark Zuckerberg. Lakini after hapo pia bwana Mange Kimambi baada ya kuwa anaripotiwa na vitu kama hivyo, kuna swala ambalo limeweza kuibuka right now na limekuwa likichukua nafasi kubwa sana kipande cha Los Angeles au Subana California, ambako huko ndiko ambako anapatikana Mange Kimambi baada ya moto mkali kuweza kushika hatamu pande hizo na kuweza kuwa zinaunguza majumba ya watu, vitu vya watu na vitu kama hivyo, na of course kiasi cha kwamba ameweza kupoteza thamani ya dola za Kimarekani bilioni 100 plus ambazo hizi zimeweza kuteketea kutokana na madhara haya ya moto. So jambo ambalo limetokea ni kwamba Mange Kimambi pia ndiko ambako anaishi location hiyo, lakini Zuchu bwana, kutokana na ule ubinadamu wa hali ya juu sana ambao yuko nao, imeonekana kama vile ana shauku kubwa sana kutaka kujua details kuhusiana na Mange Kimambi kwamba anaendeleaje, kutokana kwamba huyu ni Mtanzania mwenzetu, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akifanya vinakuwa vinazingua kwa asilimia kubwa sana, lakini almost binadamu ukiweza kutangulia, basi kila kitu huenda kikakaa sawa kwa namna moja nyingine, na hiyo pia ni njia yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta maokoto na kuweza kufanya lifestyle yake pia inakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora. So sometimes kuweza kuhakikisha kwamba unajua kwamba na yeye anaishije na vitu kama hivyo ni moja kati ya kitu bora zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.